Namwambia Bwana Kasim Mafuta, sisi tupo tunasubiri audio yako. Sisi tupo tunasubiri audio yako kwa sababu picha zako zipo zisizopungua 6 mpaka 5. Zipo picha zako. Tena nyingine ziko katika mazingira mabaya. Zipo nyingine umevaa joho jeusi, zipo. Kuna nyingine uko mgongo wazi, umelala kwenye bao, unafanywa hijam, zipo. Kwa hizo zote picha zako zipo, ambazo nyingine hizi sio katika mazingira mazuri, tukaona bora tusizitume tukustiri. Lakini sisi tunasubiri hii audio yako. Utakapokuja ndivyo tutakavyokupokea. Ukitoa audio asubuhi ukafanya talbisi, sisi tutabainishia watu muda huo huo. Ukitoa mchana ukafanya talbisi, sisi tutabainishia watu muda huo huo. Ukitoa usiku ukafanya talbisi, tutabainishia watu muda huo huo. Na kila audio tutaibainisha, chini yake tutaweka picha ili kubainisha zile talbisi zako na kuzivunja zile talbisi zako ambazo unazifanya mpaka zitakapoisha hizi picha. Tutafanya hivyo kwa sababu ndivyo inavyotakikana kuibainisha haki. Wewe usalama wako mawili, ima uje ukubali kwamba wewe ulikosea, utaraja katika hilo, ulete taraju na utubie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, au unyamaze. Hii ndio itakuwa usalama wako. Na pia ukinyamaza kiupande mwingine, kwa wale ambao wenye akili, itakuwa pia si usalama wako. Yaani ni kheri kwako wewe uje utubie, ukubali kosa lako, utubie. Hata sisi ambao sisi hatukukubali, sisi ambao sisi hatukukubali wewe, basi tutakuwa umefanya jambo la maana na utakuwa umefanya lile jambo ambalo limeamrishwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakusifu katika hilo kwa sababu uadilifu ni kitu muhimu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakusifu katika hilo na tutakupongeza katika hilo, na itakuwa ni mfano kwamba maduati wengine nitakana wafuate ile jambo ambalo wewe umelifanya. Lakini ukitaka kuonesha mabavu, shekhe, utaumia, kwa sababu kuna picha zako nyingine ambazo katika mazingira ya kashfa, tukiamua kuzitoa wewe hutolala hapa mjini. Wewe tunakwambia hutolala hapa mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kuelimishana na kuzinduana katika dini yetu. Leo nataka kutumia dakika chache insha Allah kuzungumzia kadhia ambayo imejitokeza ndani ya siku hizi tulizo nazo. Na kadhia yenyewe ni kuhusu kudhihiri kwa picha za mmoja katika mashekhe wa salafi feki, hawa wanaojiita masalafi lakini kiukweli ni salafi feki, ambaye anaitwa Kasim Mafuta. Huyu Kasim Mafuta ni mtu ambaye hana heshima, ni mtu muovu na ni mtu mpotoshaji, mtu mwenye kutia fitna na kufarakanisha jamii. Yeye msimamo wake picha moja kwa moja ni haramu katika namna na aina zote za picha, lakini imekuja kudhihiri picha yake, na picha hii inaonekana wazi kwamba amejipiga mwenyewe. Kwanza, awali ya yote, kabla ya kuendelea kuichambua hii kadhia, niseme kwamba Kasim Mafuta huyu bwana ataendelea kupata shida si tu duniani mpaka akhira, kwa sababu miongoni mwa mambo mabaya anayoyafanya, kwanza, kufarakanisha watu. Huyu bwana amekuja na akajipa nguvu kama kwamba dini ni yake, anamuingiza katika sunna amtakaye, anamtoa amtakaye, anamuingiza katika uongofu amtakaye, anamtoa amtakaye. Yani kama yeye ndo kiongozi, manake ndo mwenye tiketi, anagawa, anampa amtakaye, asimtaka hampi. Yeye kaifanya hii dini manake kama yeye ndo mwanzilishi muasisi wa hii dini. Sasa huyu bwana amekuja anawadhihaki mashekhe wetu, bali mpaka mashekhe wake ambao wamemsomesha tayari wameshakuwa makhuraf, tayari wameshakuwa wazushi, hawana maana, bali anawatahadharisha hasa watu wasende kusoma kwenye vyuo vya mashekhe ambao yeye ndio waliompa msingi wa ilmu. Kwa hiyo hili jambo lake analolifanya, hizi harakati zake za kuwakashifu ulama wa Kiislamu, kuwafarakanisha Waislamu na kujitakasa, watu wote wakawa ni wapotevu, muongofu ni yeye na wale ambao yeye anawatia tiki kwamba ni waongofu.
Sahihi ni kile anachokiona yeye, na yoyote atakayetofautiana na fikra yake huyo ni mpotevu. Mwenendo huu Kasim Mafuta utampa shida milele. Ameanzisha harakati hizi na wala haijawa miaka mingi, tayari zinaanza kumletea shida. Wale wale ambao wanajiita salafi wapo tayari wameshatenguka kutoka kwenye kumsapoti yeye, kumkubali yeye, wameshaanzisha sasa harakati zao nyingine na wanampinga yeye. Wale wale mawahabi ambao walijiita Ansar Sunna, ambapo na yeye alikuwa kule, ameshakuwa sasa hapatani nao mawahabi wenzake. Bali ukiachia hawa Ansar Sunna, hata hao masalafi wenzake kama tulivyosema, wengine tayari ameshakuwa hapatani nao. Kwa hiyo maana yake ni mtu anayetengeneza makundi makundi makundi, kwa sababu hivi ndivyo alivyoanzisha utaratibu, ndivyo anavyowafundisha wale wanafunzi wake. Kwa hiyo mtu akikosea jambo kidogo, hata kama wale ni katika kundi lao, akikosea jambo kidogo tayari anamtoa nje, huyo si hayumo kwenye mstari wetu. Maanake ni mtu ambaye amekuja kuvuruga hii jamii, hana heshima, hana ustahamilivu kwenye fikra ya mwenzake, kuheshimu ule uoni wa mwenzake na rai ya mwenzake. Maanake aliye sawa ni yeye tu. Sasa asidhani Kasim Mafuta kwamba atabaki salama. Wallahi Allah hatompa nguvu huyu mtu ya kuendelea kufarakanisha umma, isipokuwa itadhihirika kwake uongo wake na unafiki wake. Hilo sisi hatuna shaka nalo kwamba huyu mtu mwisho wa siku atajihisi hasa yeye mwenyewe kwamba sasa hivi nadhalilika, watoto atakaowalea ndio watakaokuja kumtukana, mwenendo anaoanzisha ndio utakaokuja kumfanya yeye awe hana maana tena. Sasa kuna picha zimezuka, na picha hizi inaonekana wazi amejipiga mwenyewe Kasim Mafuta, amejipiga mwenyewe. Lakini sasa baada ya sisi kuzionyesha hizi picha, kumetokea kituko kikubwa sana, na hili ndo nataka kulizungumza leo. Kuna channel moja nimeona ya wao hawa masalafi feki wameweka picha yangu. Walipoweka picha yangu wakaiedit na wakasema hivi ndivyo picha inavyoeditiwa na ndivyo ilivyoeditiwa picha ya Kasim Mafuta, na ikawekwa kama kwamba anacheka. Kwa hiyo wakaitumia ile picha yangu kuedit kuonyesha kwamba Kasim Mafuta ile picha alipiga kwa ajili ya passport size. Ndo hali ya dharura hiyo, kwa hiyo inafaa katika hali hiyo, ndo anavyosema wao. Lakini sasa watu wakaichukua ile picha na kuiedit wakaweka kama kwamba anacheka. Kwa hiyo wakaonyesha mfano wa picha yangu katika kuthibitisha hilo. Lakini hapa kuna mambo mengi. Jambo la kwanza, picha ya mtu anayecheka iliyoeditiwa inajulikana na picha ya mtu anayecheka iliyo halisi inajulikana. Hii picha ya Kasim Mafuta ambayo anacheka ni wazi, yani inaonekana hasa, ni wazi, iko wazi, meno yanayoonekana ni meno ya Kasim Mafuta. Na watu waambie watu ambao wanakaa naye kila siku Kasim Mafuta wawe wa kweli, hili tabasamu sio la Kasim Mafuta. Wawe wa kweli tu wawe wa kweli. Hili tabasamu ni lake na meno ni yake, ndiyo meno haya Kasim Mafuta anayotumia kutafunia vyakula, neema ya Mungu. Kisha akishashiba anakaa sasa kuanza kuwadharau wanachuoni, kuanza kuwaita Waislamu majina mabaya, kuwatia katika bid'a, kuwakufurisha. Ndio meno haya haya anayotumia kutafunia neema za Mungu. Kwa hiyo hii picha yake haijaeditiwa, na picha ikieditiwa mtu anatabasamu, yale meno anayotabasamia sio meno yake halisi yule mtu yanakuwa. Kwa hiyo inaonyesha sasa hii picha imeeditiwa, inakuwa inaonyesha hii amejipiga mwenyewe kabisa. Mimi tu namshauri Kasim Mafuta anapopiga picha, ima aweke hivi simu, aweke hivi, kwa sababu ukiweka hivi watu watajua kwamba wewe umejipiga selfie na sio passport size. Hivi aweke, au ampe mtu mfano mtoto wake anaweza akampa tu mwanawe, shika mwanangu nipige picha. Mtoto akiuliza, hey, baba vipi, mbona unasema haramu? Atamwambia tu, ah, nimemisi hivi vitu, piga, mimi kazi yangu kusema mambo ambayo mimi mwenyewe siyafanyi. Basi atapigwa na mwanawe. Lakini hivi alafu useme passport size. Kwa hiyo ile picha ni yake. Hili la kwanza. Lakini la pili ambalo ndo kubwa zaidi, hawa watu mpaka sasa wamedhihirisha wazi uongo wao na ubabaishaji wao, na hili ndo tunalisema kila siku. Hakuna watu waongo duniani kama mawahabi. Mawahabi ndio watu waongo namba moja.
Katika madhehebu zote za Kiislamu ndo namba moja kwa uongo. Yani wao hii dawa yao ili iende, ili waweze kuwavuta watu katika uwahabi wao, kwanza lazima silaha yao kubwa waseme uongo. Hilo ndo la mwanzo. Hawaogopi hawa mabwana, na wanafanya mambo kinyume na wanayoyasema. Mimi nimeshafanya kazi na Wahabi ambaye maulidi haramu, khitma haramu, lakini kwenye profaili yake ya simu kaweka mchezaji kafiri katika wale wachezaji wa nje, sijui akina Ronaldo akina nani hao. Lakini kama haitoshi, yeye ni mfuatiliaji mkubwa wa hizo mechi za nje, ni mpenzi mkubwa mno wa mpira. Kwa hiyo kwake yeye ule mkusanyiko wa watu kwenye mpira pale, wazungu waloko uchi, vurugu pale, kike kiume, wanogusana, wanovangatiana, wanokunywa pombe pale pale, mkusanyiko ule ni halali na yeye anaofuatilia kupitia television au simu yake. Lakini mkusanyiko wa watu kumsifu Mtume, maulidi ni haramu. Hivi ndivyo walivyo mawahabi. Kwa wao bid'a ni ile wasioitaka wao, lakini ile wanayoitaka wao hata kama itakuwa bid'a itatengenezewa mazingira. Lakini mbali na hilo ni kwamba wao wenyewe hasa asli kile wanachokisema huwa hawako sawa na kile wanachokisema. Yani wanasema hili lakini kwenye vitendo vyao wanafanya mengine. Hivi ndivyo walivyo hawa mabwana. Sasa hizi picha zilizotoka, wanafunzi wa Kasim Mafuta wanaomtetea wanasema hizi ni passport size. Na ukiangalia sasa hivi channel nyingi za kisalafi za hao masalafi feki wanasema hizi zilikuwa passport size, bali wametengeneza hasa passport size kisha wakaweka kwenye mkono kuonyesha kwamba ilikuwa ni passport size. Na mimi nilifikiria hili kabla hata hawajalifanya, nilisema kabisa kwamba hawa watatengeneza passport size, na kweli wametengeneza passport size ili kutaka kumkinga Kasim Mafuta kwamba ilikuwa passport size bwana, watu ndo wakaiediti. Wanasema passport size. Kamata hili, wanafunzi wake hawa, wafuasi wake, mashabiki wake wanasema ni passport size. Kamata vizuri hili. Mwenyewe yeye Kasim Mafuta kasimama huko Pongwe baada ya swala ya Maghrib akasema nimepigwa picha kwa bahati mbaya, mimi sijapiga picha kama ile. Mwenyewe huyo. Wao hawa huku wanasema passport size imeeditiwa tu, akaonyeshwa anacheka. Mwenyewe anasema kwamba hajapiga picha, bali hiyo watu amekaa tu halafu watu wakampiga. Na hilo silisemi mimi, analisema hilo mmoja katika wanafunzi wake. Ametuma sauti kwenye group moja la kisalafi, akawa anasimulia hasa kwamba shekhe kasimama akasema kapigwa kwa bahati mbaya picha. Tumsikilizeni huyu hapa.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Naam ikhwa, nakuhusieni kumcha Allah na kuihusia nafsi yangu katika hili la kumcha Allah. Naam, leo majira kama saa 10 hivi kasoro nilipigiwa simu na akhi, alinitumia voice ya maneno japo yalikuwa hajitosheleza, lakini kwa baadaye nikaja nikafuatilia kwamba kuna picha Sheikh Abdul Fadhl Qasim Mafuta anatembea katika mitandao, kwa hiyo watu wana mahizbi wanaitumia na masufi kumzodoa kwamba mwaona walikuwa anasema picha haifai, mbona sasa anapiga picha, vitu kama hivyo, na wanaieneza sana kwa kasi mahizbi katika magrupu yao na baadhi ya magrupu ya kisalafi wanatuma. Kwa nichukua fursa hii kuambia ndugu zangu katika imani, wanafunzi wenzangu katika hii majumua al-mubaraka, kwamba kama kuna mtu ameona hiyo video au hiyo picha inayosambaa mitandaoni, asighurike na hiyo picha, kwa sababu Sheikh baada ya swala al-maghribi kama kawaida siku za Jumamosi darasa hapa markazi huwa kunafanywa darasa ya tafsiri siku ya Jumamosi, Jumapili darasa tafsiri, na baadaye baada ya salatu al-isha anafundishwa darasa la musalahul hadith na mwalimu ni Sheikh mwenyewe Sheikh Abdul Fadhl Qasim Mafuta. Lakini kwa kuwa baada ya miezi kadhaa shule itafungwa kwa ajili ya watu kwenda kujiandaa na Ramadhani, kipindi hiki huwa Sheikh anakitumia kufanya kutoa nasaha kwa wanafunzi.
Kwa alitoa nasaha kwa wanafunzi kwa husia kwamba namna gani wakienda katika majumba wa taamal na jamii, namna kufanya dawa. Akahusia tu kwa wapole, kustahimili, kuwa wavumilivu, watu kuto kujishughulisha na kujibu kila kitu wanachokisikia, watu kuwahurumia wale wanaowafanyia dawa. Almuhimu, nadhani katika grupu zitarushwa hizo audio. Lakini baada ya hapo, baada ya adhana, Sheikh akasema kwamba kuna jambo ana kalima atakalifanya, aizungumze jambo maalum, ndo akaja akazungumza masala ya picha. Tofauti na mambo yanavyosema kwenye mitandao na inavyoelezwa hilo jambo, Sheikh akaja akasema kwamba tokea kipindi hiko msimamo wetu unajulikana kuhusu masala ya picha. Ni jambo ambalo Sheikh amesema amelifanyia ufafanuzi kwa maandishi na kulifanyia muhadhara. Anafahamu kwamba picha ni jambo lina khilafu kwa wanawachuoni, wako wanaokubali na wako wanaokataa. Na akasema, akatoa mfano kwamba kuna kipindi fulani aliwahi kutuma mtu kutoka mahizbi akaja katika msikiti, akaja akapiga picha feni. Kipindi hiko feni zilizokuwa msikitini zilikuwa zina picha ya dolphin. Akapiga picha akasambaza kwamba angalieni, bwana asema haifai picha, mbona si feni zake zina picha. Nakumbuka siku moja ni wakati niko Managati, Sheikh Mbwana Urari, Allah amhifadhi na Allah amuongoze, alinifuata akasema, Mafuta alifanya kila kitu hakifai, picha haifai, mbona zile feni zinaonekana zina feni zake zina picha ya dolphin. Kwa Sheikh anasema kwamba kuna watu maadui wanatumia njia hiyo kutafuta kasoro za maduati wa kisalafi ili wachafue. Kwa Sheikh akasema kwamba ile jambo la feni alikuja akalitolea ufafanuzi, na akasema kwamba yule samaki dolphin aliyokuwa kwenye feni hakuwa picha kamili, kwa sababu picha kwa mujibu wa majina wanawachuoni lazima iwe na macho, mashikio, lakini picha ilikuwa haina macho wala mdomo wala mashikio. Almuhimu, Sheikh akaja akasema kwamba kuna picha inaenea katika mitandao, picha yake, na mtu kamvizia, labda imekaa sehemu akamchukua picha bila ya kujua, na ile picha anaieneza kwenye mitandao. Na wakati tuko pale pale akasema muda huu hii picha imeeditiwa tena, mtu ameediti, inaonekana kama anacheka, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye shekhe hajapiga picha, ila kuna watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa fikira zao wenyewe wamechukua, wamemtarget shekhe wakampiga picha. Almuhimu, shekhe akaja akasema kwamba kuna picha inaenea katika mitandao, picha yake, na mtu kamvizia, labda imekaa sehemu akamchukua picha bila ya kujua, na ile picha anaieneza kwenye mitandao. Na wakati tuko pale pale akasema muda huu hii picha imeeditiwa tena, mtu ameediti, inaonekana kama anacheka, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye shekhe hajapiga picha, ila kuna watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa fikira zao wenyewe wamechukua, wamemtarget shekhe wakampiga picha.
Nadhani mmemsikia vizuri. Anasema kwamba Sheikh kapigwa kwa bahati mbaya. Mwenyewe Kasim Mafuta kasimama akazungumza hivyo. Lakini tu baada ya kuzungumza, kuna mtengenezaji sasa wa zile audio za Kasim Mafuta ambaye pia anazi upload kwenye mitandao. Huyu bwana akairusha hii audio kwenye group moja la kisalafi. Sasa kuna mmoja katika mashekhe wao anaitwa Fahdi akaifuta. Akaifuta. Kwa nini kaifuta? Kaifuta kwa sababu ingelileta mzozo na ingelionyesha unafiki na uongo, yani wangelijikanyaga vibaya. Kwa sababu ile audio Kasim Mafuta anazungumza kwamba kapigwa picha kwa bahati mbaya. Wao huku wanawaambia watu kwamba ni passport size ile. Kwa hiyo ungelikuwa ni mkanganyiko mkubwa, ingelikuwa ni aibu kubwa. Kwa hiyo ikafutwa, mpaka sasa haijawekwa hiyo sauti ya mwenyewe. Na tumsikilize hapa huyo mtengenezaji wa audio za Kasim Mafuta ambaye ndo anarekodi na kutengeneza, anasimulia kwamba audio baada ya shekhe kusema Yeye audio alipoiweka kwenye grupu imefutwa na mpaka sasa hajaruhusiwa aiweke.
Kuhusiana na maelezo kuhusiana na ile picha, kuhusiana na picha, mimi ni Sheikh Fahad baada ya kumaliza tu pale Sheikh kuzungumza akaniita kama tutakuwa niliona pale, akaniambia kwamba itengeneze, tutashauriana kama itoke au isitoke. Mimi nikatengeneza usiku ule nikamaliza takriban usiku kama saa 5 hivi kama sijakosea, nikamtumia, nikatuma kwenye grupu moja maalum kwa ajili ya audio. Nilivyotuma tu yeye Sheikh Fahad akaifuta, so ni admin akaifuta, hakusema chochote hapo. Mimi nikamfuata private, nikamtumia, yani nikamfuata inbox nikamtumia yeye bango na audio, nikisubiri majibu kutoka kwake. Jana yote imepita, sikumuuliza yani kwa SMS au kwenye WhatsApp. Baada ya Sheikh kuzungumza hii hapa Maghrib, baada ya Isha pale nikamtafuta yuko wapi, nikamuona, nikamfuata, nikamwambia vipi kuhusiana na ile audio. Kaambia audio kwanza itulie, kwanza isitoke. Ndio ambacho huenda Sheikh alimwambia kwamba itulie kwanza mpaka fujo tutakapopungua kidogo. Ndio, kwa hiyo sasa hivi haijaruhusiwa kutoka. Atakapopewa idhini ya kuitoa basi kwa sababu naogopa kuja kuitoa kumtumia mtu mmoja mmoja private ikaja kusambaa, maanake itakuwa mimi sina uso pa kuweka. Ndio maana sijamtumia yoyote baada ya Sheikh Fahad, hakuna yoyote ambaye ana audio ile kutoka kwangu mimi. Labda Sheikh Fahad ndio itoke kwake, lakini kwangu mimi sijamtumia mtu yoyote ile audio. Niko nimetengeneza nimetumia Sheikh Fahad tu, niko na barakallah.
Nadhani mmemsikia hapo. Kwa hiyo huyu ni mtengenezaji wa audio. Na mwanafunzi mwingine anasema yeye alikuwepo, shekhe akazungumza kwamba kapigwa kwa bahati mbaya picha. Mwenyewe kapigwa kwa bahati mbaya. Huku kuna watu wameshatuambia kwamba ni passport size, tena wameshatuwekea mpaka kwenye mikono passport size. Tumfuate nani hapa? Tumfuate nani? Tumfuate mwenyewe au tuwafuate hawa? Sasa ninachosema hapa kwamba kwanza kaeni na hili tapeli lenu ambalo mnaliita shekhe, ili Kassim Mafuta, vurugaji hili ambalo ni potoshaji, kaeni nalo. Mkishakaa nalo kwanza kubalianeni, tuseme vipi? Kubalianeni nyote. Shekhe, hebu toa sauti useme kwamba ni passport size au nimepigwa picha kwa bahati mbaya. Kubalianeni kwanza. Mkishakubaliana halafu tutadili na hilo jawabu la makubaliano yenu. Lakini ikiwa mwenyewe kazungumza hivi na nyie huku mnaanza kuzungumza ni passport size na sauti yake rasmi mpaka sasa hamjaitoa, maanake sisi tumeshabainikiwa wazi kwamba nyinyi ni waongo, na ni waongo kweli. Nyinyi mnaodai ni passport size ni waongo wa wazi, na mwenyewe ndo ameshakusuteni ni waongo. Kwa hiyo nahitimisha kwa kusema kwamba Allah azza wa jalla anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah anasema, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyafanya? Ni jambo linalochukiza mno kwa Allah nyinyi kusema maneno ambayo wenyewe hamyafanyi hayo mnayoyasema. Kwa hiyo kwanza kaeni mkubaliane, mtadanganya vipi umma? La kwanza. La pili, tunamwomba mwenyewe Kassim Mafuta ajitokeze abainishe tena kwamba je, kapigwa picha kwa bahati mbaya au atakuwa ameshakubaliana na hawa. Sasa twende kwenye passport size, tuanze kushughulika na suala la passport size.